Donald Trump bado anaendelea kuishi kwenye misingi ya beefs baada ya kumalizana na Kanye West. This time around Donald Trump amerudi na kuifufua tena beef ya kwake na mwanadada Rihanna, na hii inakuja ni baada ya mwanamuziki Rihanna kuonekana kwenye jukwaa la Super Bowl 57 pale Arizona, Marekani. Donald Trump ametoa kauli ambazo zinaashiria kwamba wako kwenye beef. Donald Trump ametoa kauli hizo akijibu posti ya mwanasiasa wa chama chake Bwana Ronny Jackson, ambaye kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Trump, Truth Social, aliandika kupinga vikali Riri kupewa nafasi ya kutumbuiza kwenye halftime Super Bowl fainali ambazo zilifanyika Februari 12 pale Arizona, Marekani, kodi plus moja. Sasa hii inaturudisha miaka 3 nyuma ambako Rihanna na Trump walikuwa kwenye vita ya mtandao kufuatia mwanamuziki huyo kushinda shauri dhidi ya Trump kwenye sakata la matumizi ya nyimbo zake kwenye kampeni zake za uraisi. Ukiachilia mbali comments za Donald Trump hazijamzuia Bad Girl Riri ama Rihanna kufanya unyamwezi na unoma kwenye fainali za halftime Super Bowl ambazo zime happen Februari 12 ya mwaka 2023 pale Arizona, Marekani, kodi plus moja. Anakuwa ni mwanadada ambaye ameumiza zaidi kwenye fainali hizo za halftime Super Bowl, na inakadiriwa huenda akawa anaifukuzia ile rekodi ya Snoop Dogg pamoja na Dre ambao wao walitumbuiza kwenye fainali hizo mwaka 2022.